Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Umoja, mshikamano, maelewano katika nchi. Ndugu zangu, mara zote tunahubiri amani na umoja katika nchi, kwa sababu bila ya amani hakuna maendeleo. Tutakuwa tunafanya kazi ya kurudisha amani, huwezi kufanya maendeleo katika kipindi hicho. Na amani inaletwa na umoja wa wananchi, inaletwa na mshikamano, maridhiano, kusameheana. Kwa hivyo katika ngazi za kitaifa tunafanya maridhiano. Lengo ni nini? Lengo wananchi wetu wote wawe kitu kimoja, wananchi wote waridhiane, wananchi wote washikamane. Tutapata nafasi nzuri ya kuleta amani katika nchi, na ndani ya nchi kukiwa kuna amani, maendeleo yatapatikana. Leo alhamdulillah, hatuchagui misikiti, tunasali msikiti wowote. Maridhiano, mshikamano, umoja katika nchi, haya tuyaendeleze. Na tunayaendelezaje? Kwa kuachana na farki tulizokuwa nazo miaka ya nyuma. Mimi nafurahi kusema kwamba nchi yetu leo huku tunakokwenda ni kuzuri mno, kunatupa nafasi sisi kama serikali kutengeneza miradi ya maendeleo kila pahali, kama walivyosema walionitangulia. Kila kichochoro leo ukipita kuna barabara za lami, alhamdulillah. Skuli za ghorofa, hospitali za wilaya kila wilaya, madaraja yanajengwa ya gari kupita juu, masoko ya kisasa. Yote haya yanawezekana kwa sababu nchi imetulia. Ni kujadili masuala ya jamii. Hapa katika eneo hili bila shaka kutakuwa kuna wajane, kuna mayatima, kuna walemavu, kuna wazee, kuna mafukara. Basi tusiingie misikitini tukasali tukaondoka. Tujadili kwa kiasi gani tunaweza kusaidia jamii yetu inayotuzunguka. Mayatima wetu tuwafanyeje? Wajane waliokuwepo tunawasaidiaje? Walemavu, watu wazima. Matatizo katika jamii ni mengi, yanahitaji kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi. Tuendelee kutumia misikiti kwa kazi hizo pia, isiwe kusali na kuondoka peke yake.
Salamu za leo za ofisi ya Mufti, Mheshimiwa Rais, salamu hizi zitakuwa ni za pongezi kwako Mheshimiwa Rais. Tunakupongeza sana kwa hatua ambayo iliyofikiwa jana. Ni hatua muhimu sana katika nchi yetu, na hatua hii ambayo iliyofikiwa jana ndiyo hatua ambayo imo iliyotueleza katika Uislamu. Maneno haya tuliyasema huko nyuma kabla ya uchaguzi, tulisema sisi, jamani, tuwe wamoja, jamani, tuelewane, tunataka amani, tunataka umoja, tunataka haki, tunataka mshikamano, tunataka maelewano, tunataka maridhiano.
Kuwa kitu kimoja, kufanya mshikamano, hili ni jambo ambalo kwamba limehimizwa jumla jamala. Ajabu iliyoje basi, jambo la kustaajabisha lilioje kwa sisi waumini Waislamu kuhasimiana, kugombana, kuzozana, kutokufahamiana. Leo jambo hili ni katika kila ngazi, watu kufahamiana na kukubaliana, wala haina maana mimi nakubali kwa sababu ndo una hoja zaidi, wala mimi nakubali si kwa sababu mimi ndo nimekosa. La, mimi natafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali yule ambaye kwamba anakuja matawi ya chini hali ya kuwa na uwezo wa kuja matawi ya juu, hii ndiyo tawadhu inayotakiwa. Hii ndiyo njia ya waja wema ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amethibitisha kuwa mtu huyu atapata daraja na atarufaishwa. Ama kibri.